Ole wako wewe uoneaye, ole wako, ghadhabu inakuja. Ole wako ewe nchi ya dhuluma, ole wako watu wangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza katika siku hii ya leo, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako, kwa sababu Mungu amenipa siku nyingine tena na amenipa wasaa mwingine tena wa kukufikia wewe kwa njia ya sauti hii. Bwana Yesu na asifiwe. Basi nimshukuru Mungu kabla sijaanza somo la leo, mfululizo wa somo linalohusiana na mambo ya kuzingatia katika siku hizi za mwisho. Niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo umenipa hata katika siku hii ya leo. Umenilinda na kunipigania, umenipa neema mimi pamoja na mtu huyu ambaye ananisikiliza katika muda na saa hii. Naomba Mungu umbariki, neema yako imfunike. Neno hili ambalo atakuwa akisikia masikioni mwake limletee manufaa katika maisha yake, hivyo akapate kufahamu na kuelewa ni nini yaliyo mapenzi yako, hasa katika wakati huu tulio nao. Ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, namuweka mikononi mwako, najiweka mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu mpendwa. Basi kama nilivyosema, ninaendelea na mfululizo wa somo hili linalohusiana na mambo ya kuzingatia katika siku hizi za mwisho. Na nikwambie hivi mpendwa mwana wa Mungu, ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Yesu Kristo yupo karibu kurudi na kanisa liko karibu na kunyakuliwa, au niseme hatima yetu ya maisha inafikia ukingoni. Muda si mrefu panda inakwenda kulia na Yesu anakwenda kurudi. Hivyo basi niendelee kukukumbusha mwana wa Mungu kwa habari ya kutenda haki, kwa habari ya kutenda yale mambo ambayo ni mema yampendezayo Mungu, hasa kwa wito ule ambao Mungu ametupa ili tufanye. Haleluya, mwana wa Mungu. Naam, basi nianze ujumbe wangu moja kwa moja. Ujumbe ambao unauleta kwa siku ya leo unahusiana na jambo moja ambalo nimeliona sana sana likiendelea kutokea kwa jamii nyingi kati ya watumishi wa Mungu walio wengi. Unajua ya kwamba Yesu Kristo alitupa mamlaka, alitupa uweza, alitupa nguvu kwa habari ya kufanya kazi yake. Lakini watu wa Mungu siku hizi za leo, kama nilivyosema katika somo lile lililopita, ya kwamba tumefanya kazi hii kama ni ya manufaa yetu sisi binafsi, wala si kazi ya Mungu. Tunatafuta sana faida, tunatafuta sana kuona ya kwamba mimi nimenufaika kwa namna gani, bila kujalisha ya kwamba mbele za Mungu Mungu amepata hasara kwa kiwango gani kwa wewe kuto kufanya kweli, ama kulazimisha mambo isivyopasa, ama kuto kusimama katika zamu yako ukitarajia faida, na mahali ambapo hapana faida hauko tayari kufanya kazi ya Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, nikwambie hapana. Vivyo somo letu ambalo tunakwenda kuliangalia kwa siku ya leo, nitakwenda kusoma Biblia katika kile kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura ya 3. Nitasoma mstari ule wa kwanza na mstari ule wa 4 na wa 5. Neno la Bwana linasema hivi, mstari wa kwanza na wa pili, kisha nitasoma ule mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana linasema hivi: lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Mstari ule wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, walio na utauwa kwa nje, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Bwana Yesu na asifiwe. Tunaona maandiko hapa, barua ya Mtume Paulo kwa Timotheo Anamuonya Timotheo ya kwamba lakini nyakati za mwisho kutakuwepo na watu ambao watakuwa ni wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Na ndiyo mambo hayo ambayo yanatokea. Katika kutazama kwangu, nimetazama, nimetembea sehemu mbalimbali, katika huduma, wakati mwingine katika kazi zangu za mikono, wakati mwingine katika matembezi ya kawaida. Nimeona mahali ninaingia, hasa nikiangalia ukanda wa pwani na maeneo kadhaa ya bara, ninaingia mahali pengine ninakuta kanisa. Sasa mimi niseme hivi ya kwamba ninakuta kijikanisa, si kwamba nadharau, hapana. Nina maana yangu kwa nini nasema hivi, wewe naomba unisikilize. Ninakuta kijikanisa ambacho hicho kijikanisa ukikiangalia kwa nje kuna kibango yumkini kimeandikwa tu kwa karatasi hapo ama maandishi yoyote hapo, ni kanisa fulani fulani. Lakini ukiangalia ni kikanisa ambacho kimeezekwa kwa makuti, ni kikanisa ambacho kimeezekwa kwa viturubai vibovu, vile viturubai vilivyochakaa vile. Mtu ametupa, kimefanya kazi, kimechoka, ametupa, lakini ndipo kuna mtu anakwenda kukiokota kile kiturubai, ndicho anachokisitiri pale kanisani kwake. Kwa sababu gani? Mungu amemjalia neema, ana mzigo kwa ajili ya utumishi, ana mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anataka kuwafikia watu wengi, anataka watu waokoke, ufalme wa Mungu upate kujengwa, watu waongezeke kwenye ufalme wa mbinguni. Kama vile katika kile kitabu barua ya Mtume Petro anasema hivi ya kwamba Mungu hataki hata mmoja apate kupotea, bali wote waifikirie toba. Huyo mtu ana mzigo ndani yake wa jinsi hiyo ya kwamba anataka watu wamjue Mungu. Sasa kwa sababu anakereketwa kule ndani, anaamua kujitoa mbele za Mungu katika mazingira yoyote, ahakikishe ya kwamba anafanya kazi ya Mungu, anawahubiria watu, na wale watu aliowapata ndio hao anaowaleta pale kanisani. Lakini kwa sababu uwezo wake ni mdogo, anafikia kufanya kitu kama hicho. Yani unakuta hicho kijikanisa ukiangalia mbele, yani ukikiangalia, yani hakina hadhi kabisa, kana kwamba watu wa Mungu wapo humo wanaabudu. Kwa kweli unaweza ukashangaa sana. Ni kana kwamba mtu wakati mwingine unajistiri tu jua, mvua ikinyesha unanyeshewa huko ndani, kwa sababu imeezekwa kwa vikuti na viturubai vibovu visivyofaa. Lakini watu wa Mungu wako huko wanamwabudu Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini nikiangalia ya kwamba katika mazingira hayo ninakuta huko ndani ukiingia kuna viti, lakini vile viti ni vigogo vya minansi vimekatwakatwa kwenye pingili za futi 2 hivi. Hivyo ndivyo viti vya kukalia. Ama unaweza ni vigogo vya miembe vimelazwa hapo kana kwamba hivyo ndivyo viti vya kukalia. Wakati mwingine unakuta viroba hivi vya kilo 25 au viroba hivi vya sementi vimejazwa mchanga, vile viroba vimewekwa hapo, virundo virundo hivyo viroba vimewekwa hapo, ndivyo viti vya kukalia. Kwa kweli inasikitisha sana. Sasa nikiangalia hiki kikanisa, nasema hivi si kana kwamba kudharau, jinsi gani moyo wangu unavyosikitika ninavyoona hivyo vitu. Hilo kanisa hilo ni taasisi, hilo kanisa hilo ni shirika, wala sio kanisa la mtu binafsi, wala sio ministry. Hapana, ni shirika, ni taasisi lenye watu wengi, kanisa lenye jina kubwa, kanisa ambalo lina miundombinu mikubwa ambayo ukitaja ndani ya Tanzania hii na nje ya Tanzania wanalitambua ya kwamba kanisa fulani, wanajua watumishi wake kwa level zao, wanajua. Lakini ndivyo ukienda mahali pengine unaona ndivyo vilivyo. Kwa kweli usingetamani uone ya kwamba kile kitu unachokiona. Sasa unafikiria kwamba hivi kanisa kama hili ina maana yake kwamba hakuna viongozi ndani ya hiyo taasisi, ndani ya hilo shirika wanaoweza kuona mambo yaliyo ya muhimu kama haya na kuyashughulikia. Hapo ndipo unapoona ya kwamba leo hii sisi kama wana wa Mungu wapendwa, niseme ya kwamba tuko mbali sana, tuko mbali sana. Hatuko mbali kimaendeleo, bali tuko mbali Kwenye kurudi nyuma. Kwa kweli wapendwa wana wa Mungu, niseme hivi ya kwamba moyo wangu huwa unahuzunika, moyo wangu huwa unasikitika jinsi ninavyoona. Ninaona ya kwamba yule mchungaji wa hicho kikanisa yuko pale, ni mtu anayempenda Mungu, ni mtu wa maombi, mwenye nguvu ya Mungu, mwenye upako, lakini vile vile mtu atatamanije kuingia kwenye kanisa kama lile ambalo kweli ukiangalia usingependa yani ni kama vile vibanda vya mganga wa kienyeji hivi. Na tena afadhali hata waganga wa kienyeji wa leo wanajiheshimu kidogo. Watu waganga wa kienyeji wa mazingira fulani miaka iliyopita walikuwa unaenda kwenye kijumba fulani kichafu kichafu kibaya cha kutisha. Ndivyo vikanisa vilivyo leo hii. Ukiingia humo ndani unakuta huto tu viroba na hivyo vigogo labda vya minazi au vigogo vya miembe ndio viti vya kukalia. Ndilo kanisa hilo. Ukiingia watu wapo kwenye sifa wanapiga ngoma. Tena ngoma yenyewe sio ngoma ya ngozi. Mchungaji hana hata uwezo wa kununua hiyo ngoma ya ngozi. Ngoma anayopiga anatumia dumu la mafuta ya kula, dumu la kolie hili ameenda kununua pale dukani kwa Mangi. Dumu hilo ndilo anatumia kwa ajili ya kupiga ngoma ili watu wa Mungu wamwabudu Mungu, kwa sababu sisi wa Pentekoste tumezoea ibada zetu kwenye sifa zinahitaji mdundo angalau. Sasa anatumia dumu kwa sababu hana hata uwezo wa kununua ngoma. Sasa mchungaji huyo anaendelea kujibidisha kwa habari ya maombi, anaendelea kujibidisha kwa habari ya kushuhudia, kuhubiri Injili, lakini ukiangalia wakati mwingine anatumia gharama. Nimeona wachungaji wengi sana, wengine wanateseka. Ukikuta mizigo hiyo amebeba, yumkini amebeba miti ya kujengea kanisa, anatoka umbali mrefu sana, amebeba miti begani. Mchungaji anaishi maisha ya kuteseka, maisha ya kuhangaika. Saa nyingine hajui hata watoto wake wale nini, mke wake ale nini, ye mwenyewe ale nini, au mchungaji avae nini. Kasuti hako hako ambako alikuwa nako tangu miaka 10 iliyopita ndiko hako hako. Hana uwezo wa kununua hata suti nyingine au nguo nyingine ambayo ni nzuri kidogo, hana huo uwezo. Lakini ni mtumishi wa Mungu huyo, yuko pale anamtumikia Mungu. Tena nimeshuhudia wengine wameuza mpaka viwanja vyao, wameuza viwanja kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Wameshindwa kusomesha watoto kwa sababu ya kujenga nyumba ya Bwana. Yaani moyo wake upo kwenye kazi ya Mungu. Lakini sasa katika kitu ambacho kinanisikitisha kabisa ya kwamba hilo kanisa lina watu labda wawili, labda watu watatu, labda watu wanne, watu 10. Cha ajabu taasisi hiyo haitambui mchungaji anayeweza kazi katika mazingira magumu. Tena wakati mwingine wanaweza kusema kwamba hatukutambui. Wanataka yule mchungaji ambaye kanisa lake limeinuka, lina hadhi kidogo. Hapo ndipo wanapoona angalau huyo mchungaji wanaweza wakamuingiza, wakalitambua hilo kanisa. Wakati anaomba fedha labda ya kununua kiwanja, wanasema utaratibu wetu huwa hatununuliani viwanja. Wakati anaomba labda fedha kujenga kanisa, wanasema hatujengeani makanisa. Hata kama wasiposema, lakini si tunaona ya kwamba kama wangelikuwa na utaratibu huo wangefanya, lakini sasa hawafanyi. Kwa hiyo unaona mchungaji huyo anaishi katika mazingira magumu ya kutisha, ya ajabu, lakini iko hivyo. Lakini kanisa lake likiinuka kidogo tu, kile kile kiwanja ambacho aliomba wamsaidie kununua hawajamsaidia. Ameuza kiwanja chake kilichopo huko kijijini kwao. Kutoka mahali alipo kuna kiwanja labda kinauzwa, anunue kiwanja kwa ajili ya kanisa. Akishanunua tu kile kiwanja, kumbuka ameuza kiwanja chake kijijini, akaja hapa akanunua kiwanja cha kanisa. Wanamwambia sasa lete hati ya kiwanja. Lakini kama tunaweza kupiga debe, kama tunaweza kuhamasisha watu kuandaa mpango wa kununuliana magari, kumbuka ya kwamba unapofikiria kununua, wewe nyumba unayo, unafikiria kununua gari, gari lenyewe ni labda kwenye milioni 10 na kumbuka kanisa la kuanzia ni milioni 1 tu na laki 5 na milioni 2. Hivi kweli wana wa Mungu, hii ni taasisi. Kesho tunakwenda tunawahubiria watu, Tunasema sisi tunahubiri injili ya kweli, watu waokoke, wamwamini Mungu. Hilo ni jambo jema, ndilo Yesu alilotutuma kwalo kulifanya. Lakini sasa wale wale watu ambao tunakwenda kuhubiri kwao, wao wamezoea makanisani mwao. Wao wanasema makanisani mwao hakuna wokovu, wao ulevi ni sawa, kuoa mitala kwao ni sawa, matambiko kwao ni sawa, uganga wa kienyeji kwao ni sawa. Kwao tunawahubiria wale watu ili wajue kweli ya Mungu. Lakini kule kwenye makanisa yao ni kuzuri. Kule kwenye makanisa yao viti kwanza ni viti vya kisasa, ambacho yani anaweza akabonyeza kikapanda, akabonyeza kikashuka, akabonyeza kikageuka upande huu. Viti ni vya kisasa. Lakini kumbuka ya kwamba unamhubiria huyo mtu halafu anaokoka. Anapookoka anafuatana na wewe, unampeleka kwenye kikanisa ambacho huwezi ukaingia ukiwa umesimama. Unapoingia unainama. Ukikaa hapo mvua ikinyesha mnanyeshewa, kwa sababu kile kiturubai kinawakinga tu wakati wa jua. Unaona ya kwamba akitoka hapo amekalia kiloba kilichojazwa mchanga, kwa hiyo kimeloa, kimetengeneza unyevunyevu fulani. Akitoka pale ameinuka na ile alama, amekalia kigogo cha mnazi. Kwao amezoea vyombo vya muziki vizuri, lakini pale anaona ngoma, ngoma yenyewe ni dumu. Hivi huyu mtu niliyemhubiria akaokoka kweli, kesho atakuja? Wapendwa, atakuja kweli? Nataka nikwambia kwamba hawezi kuja, kwa sababu mazingira anayeyaona si mazingira mazuri. Sasa mimi kilio changu ni hiki ya kwamba Biblia mstari niliousoma anasema kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hao ndio wachungaji walionenwa ya kwamba wanajipenda wenyewe, wala sio watu wa duniani. Mpaka sisi wachungaji. Kama vile mchungaji mwenzako anashindwa hata kula, hata kusomesha watoto, huyo huyo unataka akuchangie hela ukanunue gari. Mimi ninaomba ya kwamba kama moyo huu tulio nao ni moyo wa kimungu ndani yetu, tupange mkakati ili ya kwamba tupige mbiu, tuhamasishe watu kwa ajili ya kuwajengea watu hata makanisa ya kuwazia, hata kama hajanunua kiwanja, kile kiwanja cha kukodi tu, apate kanisa la kuwazia, kuliko kupiga mbiu kununuliana magari wakati wenzetu wanakufa na njaa. Mimi naomba niseme huu sio moyo wa kimungu, huu sio moyo wa kimungu. Mtu mwenye mafanikio ana kanisa kubwa, ana jina kubwa, labda ni askofu, labda ni mtume, labda ni nabii, labda ni mwinjilisti, labda ni mwangalizi wa maeneo hayo. Huyo ndio anaopiga mbiu ya kununuliwa gari, lakini kwenye sehemu yake, kwenye eneo lake la wale wachungaji walio chini yake, kuna wachungaji ambao usingetamani hata uwaone, usingetamani uone hata yale maisha wanaishi. Wamama wachungaji wanaishi maisha duni. Saa nyingine wanazila, wanamwambia mchungaji, wewe ndio ulioitwa. Watoto wamechukia hata hiyo kazi ya Mungu kwa sababu wanaona wanaishi maisha duni. Hata labda wakilima mihogo pale kwenye kile kishamba, wakiuza ile mihogo wamepata labda 300,000, 200,000. Watoto wanaona labda tutakula vizuri, tutanunuliwa nguo, tutapelekwa shule, tutalipiwa ada. Lakini mchungaji mawazo yake yapo kwenye kazi ya Mungu. Anatamani pale kanisani sina viti, ninunue viti. Anatamani pale kanisani kile kiwanja ninapoabudia nimepanga nilipe kodi. Lakini wapo watu ambao wana uwezo mzuri kama taasisi, wenye sadaka nzuri, wenye michango mizuri, wenye mafungu ya kumi mazuri, lakini hawawajali kabisa wale watu waliopo pale chini, hawawajali kabisa. Ubaya wake ya kwamba hata hiyo taabu yote mtu anayoitaabikia hawaitambui. Wanasainisha kanisa ni la kwetu. Hata kama mchungaji labda bahati mbaya imetokea akafanya mistake, anafukuzwa kama mbwa, haki yake haikumbukwi hata moja. Ile ya kwamba alibeba zile mbao, alibeba ile miti ya kujengea kanisa, akatembea kilomita 3, kilomita 4, kabeba begani kwa mateso na masumbufu makubwa, hawatambui. Aliuza kiwanja kule kijijini, akanunua kanisa, akajenga kanisa pale mahali anaabudia, hawatambui. Moyo huo sio moyo wa kimungu kabisa. Tena nasema ya kwamba huo moyo ni moyo wa kishetani, kwa Kwa sababu moyo wa kimungu hauko hivyo. Tukumbuke hii ni kazi ya Mungu, tukumbuke. Lakini tunajinufaisha sisi wapendao anasa. Hizo ni anasa, ni fahari za duniani. Vipi unaona raha kutembelea gari lenye thamani hiyo, wakati kuna watumishi ambao wako duni kabisa na wako ndani ya shirika hilo hilo? Tuchukulie tu milioni 1 kanisa ambalo ni la kuanzia kabisa, mabati used, labda mambao mbao nini. Unaona kwamba lile kanisa lina gharimu milioni 1, lakini gari tumenunua gari la milioni 13. Ndani ya lile gari la milioni 13 unapata makanisa mangapi? Makanisa zaidi ya makanisa 10 unayapata. Lakini hatufanyi hayo. Michango ya gari ikishaisha basi, na yule yule mchungaji anaishi mazingira magumu, naye tumempangia kwamba kwa kanisa lako utatoa 20,000. Kumbuka hata hiyo 20,000 anachangisha karibuni mwezi mzima, kwa sababu kanisa lake ni duni. Ndugu zangu, naposema hivi naomba nieleweke. Kuna watumishi ambao mimi ninawaona, hata wengine siwaoni, ninajua tu ya kwamba iko hivyo. Wengine ninaweza kusikia habari zao, ni wanaishi mazingira duni kwa sababu hawana kipato, hawana kazi. Anapata kazi labda yeye ana ujuzi fulani, anapata kazi labda yeye yupo labda nifanye labda yuko Bagamoyo, kazi iko Mwanza. Sasa nafikiria nitakapokwenda Mwanza kanisa nitaliachaje kwa ajili ya hivyo? Anaahirisha kwenda Mwanza ili apate kulihudumia kanisa. Ni mtu ambaye anadumu kwa maombi. Wakati mwingine anafikiria ningeenda labda sehemu ya mbali kidogo, ambao labda naenda asubuhi narudi jioni kwa ajili ya kupata fedha kidogo za kujikimu katika maisha yangu. Lakini anafikiria kanisani nimetangaza semina ya wiki nzima na mimi ni mchungaji. Kwa hiyo anaacha kwenda kufanya kazi ili ya kwamba afanye kazi ya Mungu, lakini hakumbukwi. Anataabika, yupo kwenye adha na shida kubwa. Wapendwa wana wa Mungu, kwa kweli nisingependa nione mambo haya yakiendelea. Lakini Mungu amekemea sana haya mambo haya, amekemea sana. Ezekieli 34 mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Naona neno la Bwana linasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii uambie, naam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamuwalishi hao kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona jinsi haya maneno jinsi yalivyo makuu, jinsi Mungu anavyokemea ole wao. Na mimi nataka niseme ya kwamba sauti hii itakaposikiwa, ujue ya kwamba ninasema na hao wachungaji ambao kwa makanisa yao, kwa taasisi zao, wamefika wakati wanajinufaisha wao. Tunapigiana debe za kununua magari, za kujengeana nyumba, wale walio wakubwa, sijui maaskofu, sijui, lakini wale wa chini. Kwa hiyo mnatoa vitu vya hawa walio wanyonge, hawa walio chini, ambao hawawezi hata kula vizuri, kusomesha watoto wao, hawawezi hata kuishi maisha mazuri, pengine wanalala tu chini, hata uwezo wa kununua kitanda na godoro hana. Hao hao ndio tunaowanyonya kwa ajili ya sisi wenye nguvu tuliopo kule juu. Kwa tunaona kwamba vitu vinatoka huku chini kwa wanyonge, vinapanda kule juu kwa wenye nguvu, halafu vikipanda kule vinapotelea kule kule. Mimi nilikuwa ninajifunza kwa habari ya makanisa fulani fulani. Naona kwamba wao angawa sisi tunawaona kama ni watu ambao ni watu ambao hawako vizuri, lakini wana mfumo mzuri wa utendaji ndani ya makanisa yao. Wanaweza kuchangishana pesa. Kama kuna mahali kiwanja kimepatikana, wanapiga mbiu kwa makanisa yaliyo kando kando, wanachangiana, wanapata mamilioni. Ndiyo maana kwenye makanisa yao huwezi ukapata vikanisa vilivyo vibovu, vilivyowezekwa kwa makuti, vilivyowezekwa kwa viturubai vibovu, huvipati. Vikanisa vya ovyo ovyo huvipati. Wana majengo mazuri kwa sababu wana mifumo mizuri. Sisi tunaoonekana ni wa kweli, Kwa nini tumeshindwa vitu vidogo kama hivi? Na Biblia inasema hivi, haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo, hatuwezi kamwe kuingia ufalme wa mbinguni. Nimesema na wewe, wewe unaonisikiliza, wewe mkubwa wa hiyo taasisi, wewe mkubwa wa hiyo sehemu ambao unaisimamia, una wachungaji ndani ya hiyo taasisi, ndani ya hilo shirika, ni shirika kubwa lenye jina, lakini vikanisa vyake, wachungaji wake ni watu wanaohangaika, wamedharauliwa huku chini, wakati mwingine wanashuhudiwa, wanatukanwa ya kwamba kama mnasema hivyo Mungu wenu ana uwezo, ameshindwa kuwasaidia. Tunaona juhudi ya kazi ya Mungu tunairudisha nyuma baada ya kuipeleka mbele. Kristo anapotazamia apate matunda kwa habari ya kazi yetu, sasa sisi tunashindwa kumvunia Kristo matunda, tunarudisha kazi ya Bwana nyuma. Hatuwalishi kondoo, bali sisi ndio tunaowala kondoo. Hatuwahurumii wale walio wanyonge, bali wale wanyonge ndio tunao, kwa lugha ya mjini tunasema ndio tunaowachuna hao walio wanyonge. Hivyo vidogo walivyo navyo, hivyo vidogo walivyo navyo, ndivyo hivyo ndivyo tunavyong'ang'ania kuvinyang'anya na kuvifanya ni mali yetu. Kwa kweli wana wa Mungu, naomba niwaambie hivi ya kwamba kwa kweli haipendezi, haipendezi wana wa Mungu. Basi kulingana na muda wangu niseme ya kwamba Mungu akubariki. Na neno hili ambalo nimelifundisha kwa siku ya leo, ninaomba ya kwamba wewe utakapolisikia hebu lielewe. Najua inawezekana wengine mnasikiliza lakini bado hamjawa wachungaji, hamjawa maaskofu, hamjawa mitume, lakini mtakapokuwa wakubwa kwenye, mtakapopandishwa hadhi au vyeo kwenye makanisa yenu, wakumbukeni walio wanyonge, watieni moyo walio wanyonge. Jambo hili kwa kweli litampendeza Mungu na kumbariki Mungu kuliko kujibariki sisi na kujinenepesha sisi, kupenda anasa, kupenda mafanikio kuliko kuwajali wengine au kupenda kazi ya Bwana. Basi Mungu akubariki sana. Ni mimi niliyekuletea ujumbe huu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Riziki Fanuel Mlelwa. Mimi ni mchungaji lakini pia ni mwalimu. Ninafanya huduma hii bure kabisa kwa ujumbe wa neno la Mungu ninaofundisha katika masomo mbalimbali. Kwa hiyo kama utanihitaji kufundisha katika kanisa lako, kwenye kongamano ama semina au mahali popote, kunitia moyo kwa namna moja ama nyingine, ama kunishauri, labda nikupe namba zangu za simu. Namba zangu za simu ni 0753 14 21 67. Hizo ndizo namba zangu ambazo ninapatikana. Unaweza ukanitafuta kwa namba hizo tukawasiliana kwa namna yoyote ile. Niseme Mungu akubariki sana. Haleluya, amen.